Ulize wewe mtoto utachonifanya mimi mtu mzima kitu gani? Nimeshoka sehemu yako. Cha kunifanya huna. Hivi wewe kwanza unajua mimi nani? Unanielewa mimi? Mimi njo Gwalu Gwalumbe. Umeelewa? Akili zako za kitoto unavyonichimba chimba kila mtu mkwala njo mwisho leo. Unajua nilichokufanya ukiendelea kupalapala maneno? Nilichokufanya wewe ukiendelea kunikalafisha unajua nitakufanya nini? Toto mdogo sitili kukubusha simba. Sasa kuanzia muda huu na leo na kila siku mimi ndio nakaa hapa, sitaki kusikia mtoto kuitwa Tupaki wala nini, nakaa mimi mwenyewe. Umeelewa? Tupaki msela wako nilikawa nakukalafisha tu, yani na kuchachia vya akili, yani nione kama wewe msela kweli. Usijali bwana, mimi nitakaa dawati lingine, usiogope.
Ah, najifanya najua, ngoja sasa.
Huyo mtoto bangi.
Mwanangu toka muda huo unanyonga.
Sio kunyonga mwanangu. Ganja yenyewe mwenyewe unaona anazingua mwanangu.
Angalia mikononi ya kimama mama.
Sio kimama mama, angalia mkono umekomaa, mkono wa kiume wewe.
Wa kiume uambi, wa kiume huo.
Mbona zingua mwanangu? Wewe vipi? Oya. Sikiliza dogo.
Nini? Eh?
Napigwa.
Umepigwa?
Sasa huyo hapa ndo alinipiga mimi. Huyo hapa huyo.
Huyu hapa nani kwa? Vipi Masela?
Lizima bado unasoma na shule?
Ndio huyu huyu alionipiga leo.
Elimu ina mwisho. Sema huyu mimi wala sijampiga, ni makuzi darasani.
Sikiliza wewe, mdogo wangu mimi sio chizi. Mdogo wangu sio chizi, sawa? Sasa sikia kwambie, mimi ndo kipanga najua wote.
Mtoto mkubwa. Bwana bwana hivyo. Mimi natulia.
Kaa kimya. Wanaume wakiongea, funga bakuli lako.
Huyu bosi bakuli kaka mkubwa mdomo njoo mnishini huyu.
Nisikie. Nisikilize.
Nakusikiliza mkubwa.
Hili funzo. Endapo utarudia tena kumpiga udogo, na kata kichwa chako.
Gwalu.
Nakuja nje wangu. Shikamoo.
Sikiliza Gwalu. Mimi hapa sikufuata shikamoo. Hapa mimi ninachotaka ni pesa yangu. Nilichofuata hapa ni pesa yangu. Nimekuvumilia sana Gwalu. Mbona unanikorofisha ndugu yangu? Nimefuata pesa yangu.
Yaani swala iliyokawa hapa mzee wangu ni swala moja tu, mimi nakuomba uniongeze wiki mbili. Kutoka na hapa kati niliiba basikeli, ndio maana mambo yote yakawa yaendi. Yaani nimeshuminyana sana yani, lakini watu mambo yanakawa magumu kutokana na mchakato.
Sikiliza Gwalu. Wiki nimekupa ndugu yangu. Wiki moja nimekupa. Bado nataka nikupe wiki nyingine. Mbona unaniletea matatizo Gwalu rafiki yangu? Kwa nini unanisumbua? Tambua kwamba hii ni biashara Gwalu. Mambo ya kujuana yasiwepo. Kwa kweli mimi unanichanganya. Yaani unanichanganya kabisa, unanichanganya Gwalu. Sikiliza. Mimi hapa sitaki maneno. Nachotaka ni pesa yangu tu basi.
Mimi naelewa mzee wangu kama wewe unahitaji hela, lakini njoo mimi ukae ufikirie, fanya kumbukumbu mzee wangu, mimi sijawahi kukusumbua kwenye masuala ya kodi hata siku moja, lakini hili ndio limetokea, ndio maana linaleta ukorofi. Ndio maana mimi nakwambia niongeze hizo wiki mbili, nikipata hela tu mimi mbona nakupa, mbona mambo mengine rahisi tu mzee wangu.
Sikiliza ndugu yangu. Mimi taarifa zako ninazo. Sawa, ninazo zote. Kwamba ulipata matatizo, sija kuibiwa baskeli na nini. Na ndio maana hasira zangu sasa hivi zimerudi nyuma ujue. Sawa?
Umeelewa vizuri hapo? Lakini kiukweli nilikuja tena, nilikuja kinoma, yani nilikuja ngangari hapa. Lakini kwa sababu uso umeumbwa na aibu, na wewe ni ndugu yangu na ni mpangaji wangu wa siku nyingi, nakupa wiki mbili. Lakini nisipopata hela zangu utanieleza kama marage mboga wewe inasaidia. Haki ya Mungu mimi nakwambia bwana. Mimi naondoka.
Wala usijali mzee wangu, nitakupa.
Haya bwana, asante. Haya.
Mzee wangu.
Niambie.
Nimekutafuta kweli, yani vipande vyote vile wala kukuona.
Niko kuna sehemu nimekaa na kula upepo kidogo.
Ah. Mimi kuna wasiwasi nikaona msela huo. Mtonyo magazeti au mtu ndo amekwenda kupiga tunge mbona.
Kama kwa gazeti hapa hii. Sawa. Hiyo tutaendelea mpaka lini na maisha haya kuunga unga rafiki yangu?
Lakini hilo swala la kushirikiana tu, tulivyofanya ushirika tukapanga mipango, mambo yatakawa fresh.
Kushirikiana vipi wakati tukishirikiana mambo yanakuwa ya upande wako tu? Yaani mimi nikikaa na kuuzia magazeti ndo siwezi kufanya kitu kingine chochote tena. Alafu mziki wangu nani anasaidia kufanya?
Ah, si ndio hivyo ndugu yangu, lakini wewe si ndio ulinishauri ndugu yangu, yani kwamba nirudi shule, mbona tena unanibadili yani?
Sikia. Kama mimi ndo nilikushauri urudi shule, sawa? Sasa hivi nakushauri utafute mtu akuuzie magazeti yako. Mimi siwezi kuuza tena magazeti yako, sawa? Wewe ukishakuwa afisa tunakimbiana wewe. Wewe endelea bana, tafuta mtu akuuzie magazeti yako, mimi sitaki tena, sawa? Umeshanielewa?
Mama. Mama.
Abe.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, za shule.
Nzuri. Mama, niandae twende kazini.
Jiandae mwanangu, ila usisahau kubeba na kikapu hicho eh.
Sawa. Mama, mbona kama upo sawa?
Kweli mwanangu, sijisikii vizuri, najisikia vibaya, lakini twende tu tukafanya biashara eh.
Mama! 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 Mama nini mama? Mama! Mama! Ngogwalu njoo mara moja.
Nani?
Nilikuwa nasema hivi, mama anaumwa yupo hospitali, naomba nisaidie.
Sasa njoo unalia, usilie. Mama atapoa, tumsikie. Subiri. Twenzetu.
Wewe ndio ndugu wa Mama Prince?
Njoo mimi.
Tunashukuru umewahi kufika mapema, maana aliletwa na Wasamaria wema tu hapa. Hata hivyo Prince alisema ana ndugu mmoja tu.
Kweli njoo mimi. Vipi lakini ilivyoendelea njoo nataka nielewe hali yake lakini.
Amekutwa na malaria kali sana. Hata hivyo tumemwandikia sindano za masaa. Ila kwa sasa tumemwekea drip ili aweze kupata nguvu. Ila kesho unahitajika kulipia gharama za matibabu mapema ili awe kwenye uangalizi wa kutosha.
Sawa daktari. Hiyo hela inatakiwa kama shilingi ngapi?
Utapitia pale reception na utapewa idadi yote ya pesa.
Sawa.
Mitihani tunaopitia wanadamu ni sehemu ya maisha, lakini pamoja na kutambua hilo, bado kila binadamu hupenda maisha ya raha. Nilijua kurudi shule ndio suluhisho, ila shule hiyo hiyo ndio inanifanya mimi nivunje kibubu changu cha sita. Sina jinsi, kwa sababu mama yangu aliniambia utipofanya jema moja duniani ni zaidi ya thawabu kwa Mungu, kwani mama Prince hakuwa na msaada mwingine wowote zaidi yangu, na kwa Prince mimi nilikawa zaidi ya familia.
Nakuja. Ah. Vipi Gwalu? Sikujua kama wewe. Mambo vipi?
Shwari, tunaambie ndugu yangu Shega,
Poa. Naona asubuhi asubuhi vipi?
kwani wewe ndugu yangu kusema upo bize, labda kuna shughuli unafanya ama
Hamna ni. Nimechoka kulala tu.
au bana?
Vipi?
Shwari bana. Bana ndugu yangu, mimi nimekuja bana na mambo mawili bana. Jambo la kwanza nimekuja kukuomba tu msamaha kutokana kweli nimesukuti nikaona kitu nilichokifanya siku ile, yaani nimetumia ubinafsi sana. Umeona?
Usijali bwana, wewe ndugu yangu kama una
Lakini kitu kingine kusema wewe ndugu yangu, yani wewe ndio mshauri kabisa wa nguvu, mtu wa nguvu, yani binadamu, yani mtu wa damu kabisa, kusema watu wanapewa mshahara kunapewa ushauri, lakini wewe unanegea bure.
kama vipi tuongee baadaye basi.
Baadaye wewe bwana ndugu yangu, baadaye ndio chani, kwani kusema chani
Kwa hiyo.
Suzi
Gwalu, sikia. Gwalu. Gwalu.
wewe sio mtu wa kunifanyia hivi wewe, si mambo ya dharau nikinifanyia ya. Hizo dharau tu zote wewe unifanyia dharau mimi.
Sikia mshikaji wangu.
Huyu Suzi
Sikia.
zote wewe msela wangu. Zote wewe ndio mtu wangu wa nguvu. Sio kunizalilisha zote unanivua nguo. Yule si Suzi yule zote.
Sikia nikwambie, unajua mimi jana niko na nini nimeenda pub.
Jana wapi bana? Wewe ndugu yangu wa damu bana. Sio vitu unavyonifanyia hivi, ndio vitu gani? Yaani wewe unanifanyia vitu hivi?
Mimi nimekutana naye jioni tu alikuwa
Zote wewe ndio kunifanyia vitu vya namna hiyo msela wangu. Yaani wewe zote unavyonifanyia mimi ndugu yangu.
sasa sikia, alikuwa na simu ya kulala, yani mimi nikasema basi poa tu, usiku nimekutana naye mimi jana.
Yaani wewe unageuka meneja wa gesti kusema unamstiri kila mtu yule mwanamke wangu zote. Wewe si unaelewa kabisa kama yule chuma changu mimi. Ndio wewe unakwenda kumkaza mtu wangu mimi.
Hamna kwa mimi nafanyaje hivyo hapo? Siwezi.
Yule Suzi zote, yule Suzi bana. Yaani yule mtu wangu kila mtu anaelewa kama yule demu wangu mimi. Yaani wewe kicha yangu sikumsaliti. Hata hela tu ukichukua itakawa sawa, lakini sio mwanamke wangu mimi.
Mimi
Au wewe ndio unafidia zile 5,000 niweza kama nakuomba zile.
sikia.
Zote wewe sio mtu wa kunifanyia hivyo zote. Yule si Suzi kabisa yule hata kisozi namuelewa.
Gwalu. Vipi? Uko hapa mpaka saa hizi? Na wenzio washaenda nyumbani, muda umeisha.
Nilikawa natulia tu kusema najiandaa na mitihani jamani kabaki.
Uko okay lakini?
Niko poa.
Haya. Kesho.
Asante. Mwalimu, samahani kama nitakuwa nakosea, unisamehe. Hivi unaweza kunisamehe rafiki yako wa damu ili kitembee na mwanamke na unampenda?
Unajua Gwalu, ni ngumu sana kumsamehe rafiki kama huyu, kwa sababu ni vitu vingi sana unajiuliza, kwa nini amekuficha? Je, kuna mangapi mengine aliyokuficha? Lakini hivyo ndivyo rafiki ulivyo, na hivyo ndivyo maisha yalivyo. Sio kila swali linahitaji jibu, na ukiweza kutambua hilo, utajifunza kusamehe. Kesho.
Hivi wewe huo malaya wako na ubazazi utaacha lini? Sina kuuliza. Utaacha lini?
Yaani mimi bazazi? Eh? Yaani leo hii mimi nimekuwa malaya.
Ndio.
Huyu ni mfanyakazi mwenzangu. Kwani hutaki kuniamini mke wangu?
Mfanya kazi my foot. Do you think I'm stupid? Hivi unanifanya mimi ni mpumbavu sina akili, si ndio? Nakuuliza, mimi mpumbavu. Mimi mpumbavu.
Aha, kumbe wewe unatafuta kupigwa eh? Kwa kuwa umekuwa ni punda. Baba! Kakule.
Sasa unampigia nini? Unampigia nini?
Warusi! Warusi wewe! Hebu rudi hapo wewe.
Wewe hebu njoo kwanza. Kaa. Wewe unalia nini sasa?
Leo sijamuona kutwa mzima.
Kweli?
Kweli.
Ay, mwanangu ya Rabbi. Lucy! Mungu wangu. Lakini haya yote ni sisi baba Lucy. Hivi kweli kila siku ugomvi mimi na wewe, kila siku ugomvi, ndio maana tumepoteza mtoto.
Sitaki kulaumiana, nitakufumua sasa hivi.
Na tutapigana hapa hapa. Lucy mwanangu. Lucy mwanangu. Ulikuwa wapi mama? Nisamehe mamangu. Ulikuwa wapi?
Kwa Anko Gwalu.
Eh?
Kwa Anko Gwalu. Nina.